Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba yeye ndo mwenye kututosheleza sisi sote, kisha rehma zake zimwendee mtume wa mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwaendee maswahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimwendee, ballighu anni walau aya, nifikishieni mimi hata kama ni aya moja. Hii ni fursa ndugu zangu Waislamu tuliyopawa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na ar-Rasul salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ili tupate kufikishiana na swaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fuatiliza mambo matano kabla ya mambo matano. Kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Pili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatiliza afya yako kabla ya ugonjwa wako. Tatu akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatiliza utajiri wako kabla ya ufukara wako. Nne akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatiliza muda ambao kwamba hujashughulishwa kabla ya muda ulioshughulishwa. Kisha mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fuatiliza uhai wako kabla ya umauti wako. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja mambo 10 ambayo kwamba mambo haya ni muhimu sana katika maisha yetu. Kwanza akasema fuatiliza ujana wako kabla ya uhai wako, ujana wako kabla ya uzee wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tutumie ujana wetu kabla ya sisi kuingiwa na uzee. Kwani kijana, tumwangalie huyu kijana barobaro wa miaka 15 mpaka 40, huu ndo muda wa ujana. Mtume anatuambia tutumie ujana huu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie ujana wetu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala, imma ni katika kueneza da'wa, imma ni katika kusaidia wale wazee, imma ni katika kufanyia wazazi ijtihadi, kwani huu wote ni katika utumia ubora wa ujana. Hii yote ni ubora wa ujana. Uzee ukishaingia itakuwa tayari mifupa imekosa nguvu, tayari mtu hupungukiwa na akili kidogo. Sio kwamba uzee ni ugonjwa, la, lakini uzee humpunguzia mtu nguvu anayokuwa nayo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia tutumie ujana wetu kabla ya uzee wetu kuingia. Pili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam tutumie afya yetu kabla ya ugonjwa kuingia. Mtu anapokuwa na afya mambo mengi yaweza akafanya. Kuswali ataswali kikawaida, kufunga aweza akafunga, kwenda hija aweza akaenda. Lakini mtu akiwa ni mgonjwa, fursa kama hizi yeye huwa ni mwenye kuzikosa. Kuswali itakuwa ni shida yeye kusimama sana, fadhila ya ile kusimama atakuwa ameikosa. Katika kufunga, imma ni faradhi, imma ni sunna, fursa kama hii atakuwa pia anakuwa ni mwenye kuikosa. Kwa sababu gani? Ugonjwa tayari umekushaingia, hakuweza kufuatiliza wakati ambapo kwamba alikuwa na afya yake. Sasa hii ugonjwa umekushaingia, fursa kama hizi anakuwa ni mwenye kuzikosa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tutumie afya yetu kabla ya ugonjwa kuingia, kwani afya ni kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, bora na aula zaidi mwanadamu kuwa nayo. Yaweza akafanya mambo mengi kushinda yule mgonjwa ambaye kwamba yuko kwenye kitanda.
Tatu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumia utajiri wako kabla ufukara kuingia. Naam, sio lazima tuwe na magari, sio lazima tuwe na mapesa kwenye benki ndio tuwe na utajiri. La, utajiri aliokusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni utajiri wa kuwasaidia wale mafukara, wale wasiojiweza. Na sio lazima tuwe na pesa, la, ile kipato chako unachokipata jaribu kuweka kidogo kando, useme hii nitakuwa nampatia Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo kutumia utajiri wako kabla ufukara kuingia. Kwani yule aliyekuwa fukara hana ilobaki, hana hiyo pesa ambayo kwamba imebaki, ile atasema hii nitaenda kupatia mtu fulani fi sabilillah. La, ufukara ukishaingia itakuwa sasa ni wewe wa kuhitajia, sio wewe wa kupeana. Sasa maadamu una kidogo chako cha kutegemea, basi funga kidogo, useme hii nitakwenda peana fi sabilillah. Huku ndo kutumia utajiri wako kabla ufukara kuingia. Kumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam anapouliza nani aliyofilisika, maswahaba wakadhani kuwa ni yule mwenye mali kisha mali ikaporomoka. La, mali siyo kitu ndugu zangu Waislamu. Mali hutoharika, mali husafishika kwa sisi kutoa. Tukitoa kidogo kumpatia Allah subhanahu wa ta'ala, huturegeshea. Siku moja Mtume anamwambia mtu, wajua katika vitu vyako ulivyo navyo, akamwambia ulichonacho wewe ni chakula ulichokila kisha ukakitoa, hiyo ndo yako. Ile iliyoko kwenye nyumba, kwenye gunia, la, sio yako, huenda ukafa ukaiwacha. Yako ni ile uliovaa ikachanika, mwisho ikaisha, hiyo ndo yako, sio ile nguo iliyoko kwenye kabati. Hujui unaweza kukufa ikapeanwa sadaka. Sasa ni ile kidogo ulichonacho, utajiri ulionao uweze kuutumia kabla ufukara kuingia. Ufukara ukishaingia itakuwa ni wewe wa kuhitajia. Fursa kama hii, fadhila kama hii ya kupata thawabu zitakuwa zimekuondokea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tumia ama fuatiliza muda ambao kwamba hujashughulishwa mbele ama kabla ya muda ulioshughulishwa. Naam, muda ambao kwamba hujashughulishwa, free time yako ulionayo itumie kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima ni kusoma Qur'an, ima ni kutembelea mazahanati ama hospitali, ima ni kupatiana fursa au kupatiana darsa kwa wenzako, wasikilize wenye shida. Muda kama huu usiutumie kwa mambo ya kipuuzi, mambo ya dunia, kwenda kuangalia mamuvi, kucheza magemu. La, jaribu kutumia muda kama huu kupata thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuzichuma kabla ya muda ulioshughulishwa. Mtu anakwambia niko busy leo hii siwezi kusoma Qur'an. Hana time, hana free time. Ukimpata katika free time yake anashughulika kwa mambo yasiyomfaa, mambo ambayo kwamba hayawezi kumuondoa na moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume akasema muda kama huu free time yako itumie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikakufaa yaumul qiyama, yaumul hisab, kabla ya muda ulioshughulishwa. Mwisho akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumia uhai wako kabla ya umauti wako. Utakwenda kuulizwa uliishi vipi wewe miaka 40, miaka 50, miaka 30, ulitumia vipi miaka yako? Miaka yako ulitumia vipi? Ndio swali litakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa ndo Mtume akatuonea huruma, akatuambia tutumie uhai wetu kabla ya umauti kuingia, kwani yule aliyoko kaburini la haiwezi kufanyika amali yake tena. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa bithalatha. Naam. Sasa kama hizi thalatha ni mpaka utumie ukiwa uhai wako. Kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sadaqatul jariya, sadaqa yenye kuendelea.
Huwezi kufanya sadaka yenye kuendelea ukiwa kaburini, la, ni mpaka uko na uhai. Waladun salih yad'u lahu, kijana mzuri mwenye kuombea. Huyu kijana ima ni mtoto wako, ima ni mwanafunzi wako, ni wakati uliokuwa uhai wewe ukamfanyia uzuri, ima ukamfundisha, ima ukamfanya ajue kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wewe ulipokuwa uhai ndio atakuja kukukumbuka. Sasa ni bora sisi tutumie uhai wetu kabla ya umauti kutufikia. Mwisho akasema ilmu yuntafa'u bihi, elimu yenye kunufaisha. Aliye kaburini hawezi kufundisha isipokuwa yule aliyeko hai. Sasa huyu aliyeko hai ni atumie muda wake kufundishana, ndio itakwenda kumfaa akiwa kaburini, akiwa tayari yeye ni maiti, kwani umauti ukishaingia hauwezi kufanya chochote, hauwezi kufanya chochote. Ndio siku moja Fudhail bin Iyadh radhiyallahu rahimahullah, salafu salih aliyopita zamani, siku moja anatembea akakutana na mzee katika njia, akamuuliza kama umruk, una miaka mingapi? Mzee tayari uzee ushaingia miaka 60 na akasema mimi ni mzee. Akamuuliza, kwa miaka 60 umekuwa safarini ukikwenda kwa Mola wako, una nini ya kumpatia Mola wako? Yule mzee akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Unajua ni wakati gani mtu husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Wakati kumefanyika msiba. Wakati kumefanyika msiba ndo mtu husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Miaka 60 umekuwa ukisafiri kwenda kwa Mola wako. Mzee anasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fudhail bin Iyadh akamwambia, je, wajua inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inamaanisha nini? Inna lillah, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilayhi raji'un, na kwake yeye tunarejea. Miaka yako yote uhai wako ni safari, unarudi kwake Dhul Arshi Majid. Una nini ya kumpelekea? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia tufuatilize uhai wetu kabla ya umauti wetu. Mambo matano haya ni muhimu sana, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia tuyafuatilize kabla ya hayo mambo matano mengine. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikia na kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutumia ujana wetu kabla uzee kutuingia. Tuwe ni wenye kutumia uhai wetu kabla umauti wenye kutuingia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kutumia afya zetu kabla ugonjwa kutuingia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni kutumia utajiri wetu kabla ufukara kuingia, na atujalie tuwe ni wenye kutumia muda wetu kabla sisi kushughulishwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu Mabruk Muhammad.